Moyo ni mdanganyifu, na huu udanganyifu is to such an extent that inaweza kukuaminisha kwamba jibu ni A wakati jibu ni C. Katika chuo cha Harvard walifanya experiment inaitwa Asch Conformity Experiment. Wakachukua kikundi cha watu wakawaingiza kwenye chumba, mtu mmoja ndo alikuwa anamfanyia hiyo experiment, halafu wengine wote walikuwa wamepangwa kwamba watajibu hivi. Halafu wakaulizwa kwamba tunaona hapo kuna mstari mmoja na mistari mitatu. Wakaulizwa kati ya hii mistari mitatu ni mstari upi unafanana na huu mstari wa upande mwingine? Tunaona jibu ni nini? C, si ndio? Sasa huyo mtu alijibu hivyo hivyo akasema yeye ni C, lakini watu wale wengine wote waliopangwa wakaenda wakajibu A. Wakatolewa, wakaletwa watu wengine ambao pia wamepangwa. Hiyo swali likarudiwa tena, huyo mtu akachagua C, wengine wote wakachagua A. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, wakarudia wakarudia, wakaleta watu wengine wote wakawa wanachagua A, A, A. Sasa wakafanya hiyo experiment kwa watu wengi, sio mtu mmoja tu, na wakapata hii conclusion kwamba inapofika mara kama ya tano au ya sita, huyo mtu anaishia kuchagua A even though anajua C ndiyo kweli. Why? Conformity.